Huyu Mukwala, sawa, kwa siku anakula kuku wawili kwa siku. Simeambia sasa hawa wachezaji kwa siku anakula kachori moja, maana yake ni mbingu na ardhi. Sasa leo tumeshinda goli 6. Mimi imeniuma sana kiuhalisia. Mashtaka Simba wafunguliwe ya kushinda goli 6. Lakini kingine ni washauri kwamba mechi sio kwetu, ilikuwa mechi ya mazoezi, sio kusema kwamba nizungumzie sana, ila tunawashauri kwamba kuanzia sasa hivi uzalendo Simba ndo tunaotangaza rasmi dhidi ya Yanga na Simba. Simba tunaanza kuwa wazalendo. Wazalendo Watanzania wote. Kesho Ahmed Ally pia atasimama kutangaza kwamba tunaanza kuwa wazalendo kwa ajili kuisupport Yanga, maana jana Yanga ameingia robo finali.
Tuambie uwezo wa Mutale ambaye bado mnamuona baadhi ya mashabiki wanasuasua na wale wachezaji ambao mmetaka wapate uraia. Vipi Mutale awepo ndani ama inakuwaje?
Kiuhalisia Mutale bado siwezi kumzungumzia kwa mechi hii. Na ngoja kusema hii ni mechi, sio ni mechi ya kumpima mchezaji. Mechi yoyote, mechi hii ukisema tunampima mchezaji, mimi nitakuwa si mchambuzi na pia nitakuwa muongo. Mechi hii ni mechi ya ndogo sana. Akicheza mechi ya Tabora tarehe 2 kule, sawa, akifanya haya ambayo aliyofanya leo hapo kidogo naweza kusema kwamba okay, sasa anakuja vile ambako kwamba wana Simba Sports Club tulikuwa tunahitaji. Ila mechi hii hatuwezi kumjaji kwa sababu ni mechi amecheza na watoto wake. Yaani kama watoto hawa Mutale kama ana miaka 22, basi hao amecheza na watoto wa miaka 8.
Malaika wa Simba leo mmepata kipigo kikubwa, mmetoa kipigo kikubwa kidogo, la pia mna mchezo na Tabora. Pengine hebu tuambie matokeo haya ambayo mmeyapata hapa, mtapeleka kwa Tabora pia au inakuwaje?
Na Tabora ile wanafahamu. Yaani Tabora watu wazima wanafahamu. Sawa. Tabora wanafahamu kwamba Simba hakuna timu ambayo ni hatari nchi sasa hivi kama Simba Sports Club. Na ndio maana Simba sasa hivi Tabora tunaenda kule tena wameshajiandaa kwa maumivu. Kipigo hichi sio kipigo, tunaenda kuwakaanga wale. Tabora tunaenda kuwakaanga. Kama kazi yao ni kuandaa asali waliwapaka Yanga Afrika, sawa. Sisi ile asali tunaenda kuhila. Asali tunaenda kuhila. Wao Yanga ile asali kwamba walilishwa, sisi tunaenda kuhila sisi wenyewe. Kwa hiyo kwamba lazima mechi ya Tabora ya tarehe 2 ya mwezi wa pili Simba Sports Club tunachukua pointi 3 na tunaweza tunashinda sio chini ya goli 3. Sio chini ya goli 3.
Unamwambia nini Christina ambaye anasema anataka kupata matokeo dhidi yenu?
Sasa kutokana na umri wake, na kutokana na akili zake na uelewa wake, sawa, mwache aongee, lakini kwa mtu yeyote hawezi kusema kwamba eti anaenda kumfunga Simba Sports Club. Christina ni kweli, maana kama Christina. Kwa hiyo Christina atakuwa Christina. Lakini Christina kwamba ndio hapo kumeisha pale. Kiuhalisia Simba mwambie tu akae mkaa kula. Na huyo Christina kaongea sana, naenda kumnunua kule, na mnunua pale pale. Na malaika wa Simba anasema. Malaika wa Simba anasema huyo Christina huyo, sawa, huyo Christina huyo naenda kumpiga sio chini ya goli 3. Alafu baada hapo Christina anakuwa demu wangu.